Mwana ukuu wa Mwafrika, bado tupo katika taifa la Burkina Faso kwa mtaalam Ibrahim Traore ambaye hacheki kabisa na manyang'au. Na hapa nina taarifa muhimu sana sana kuwa Ibrahim Traore amewahukumu kunyongwa watu wanne ambao hawa ni wapelelezi kutokea katika taifa la Ufaransa. Wapelelezi hawa waliingia hapo Burkina Faso katika kutaka kuanza kuipeleleza Burkina Faso. Kama unavyojua, Mfaransa hachoki, hapoi, haboi. Yeye anachokitafuta ni kutaka koloni lake liweze kurudi, kwa sababu ili huku ni shamba la bibi. Lakini awamu hii hajawa bibi, bibi kamtuma kijana, na kijana mwenyewe sasa basi hakuna tena namna ambavyo wanaweza wakafanya hivyo. Isaya Benson hapa Mwakilembe, mchambuzi wa siasa za dunia na mambo mbalimbali. Bado tuko hapa kwa mtaalamu Ibrahim Traore ambaye mtakumbuka ni miaka sasa mitatu baada ya kuwa ameamua kuwaambia Wafaransa sasa waondoke, wapishe, kwa sababu Wafaransa pamoja na nchi zingine hizi za magharibi ndizo nchi ambazo zimekuwa zikituweka sisi kwenye ranks, kuwa labda Tanzania kwa umasikini ni ya ngapi, labda Malawi kwa umasikini ni ya ngapi, labda hivi. Sasa hivyo pia hata huko Niger, huko Mali, huko Burkina Faso walikuwa wana categorize hivyo. Lakini utakumbuka Ibrahim Traore aliwaambia Wafaransa kuwa sasa tumeelewa mnachokiongea, sisi ni masikini ndio, na tunataka tufanye kazi sisi wenyewe tuhakikishe kuwa tumefanikiwa katika hii kazi. Kwa hiyo tunaomba nyinyi muweze kwenda. Bado wamekaa wanang'ang'ana. Sasa katika hatua isiyokuwa ya kawaida, kwa sababu hiyo hatujazoea kuona katika mataifa ya Afrika au bara la Afrika, katika kesi isiyokuwa ya kawaida ni kuwa watu wanne ambao walikuwa ni wapelelezi kutokea katika taifa la Ufaransa ambao walitumwa Burkina Faso kwa ajili ya kuipeleleza Burkina Faso, hawa watu walikamatwa. Maana hii nakumbuka ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 12 2023, na sasa wamehukumiwa kunyongwa kwa sababu hawa ni wapelelezi, ni maspai kutoka katika taifa la Ufaransa kuja kuipeleleza Burkina Faso na kupeleka taarifa kule kwa Burkina Faso, kwa sababu bila taarifa za msingi au taarifa za muhimu ambazo wamezipeleleza ndani ya Burkina Faso, manake Mfaransa hawezi akafanya chochote kile. Mtakumbuka nadhani ilikuwa ni mwezi Machi 2024, Bwana Ibrahim Traore aliwatimua tena wanadiplomasia wengine kutokea katika taifa la Ufaransa, kama watatu, walikuwa watatu wale wanadiplomasia watatu, kwa sababu wanajidai ni wanadiplomasia lakini wanakuja kupeleleza nchi ili sasa itakapofika wakati wa Mfaransa kutaka kurudisha mashambulizi. Ukumbuke Mfaransa bado amekuwa akihitaji sana kutaka mashambulizi aweze kuyarudisha upande huu wa Burkina Faso, kwa sababu amenyang'anywa keki mdomoni, kwa sababu amenyang'anywa koloni, na koloni hili alilonyang'anywa matokeo yake sasa ndio maana anapigana. Sasa imekuwaje? Mtakumbuka huyu Ibrahim Traore katika alifungia vyombo viwili vikubwa vya kimataifa, vyombo vya habari ambayo ilikuwa ni BBC, lakini ilikuwa pia pamoja na Voice of America, kwa sababu alisema wanatoa taarifa zinazowachonganisha wananchi na serikali yao. Okay, achana na hivyo vyombo vikubwa, kwa sababu Voice of America ni ya Marekani, BBC ni British, ile ni British company ya utangazaji ya Uingereza ile. Lakini hata Ufaransa, vyombo vya Ufaransa, kuna chombo kama vile Le Monde, kuna RFI ambayo ni Radio France International, alafu kuna nafikiri ni 24 ambayo pia hata Assimi Goita amefanya hivyo, na vyenyewe hivi pia alivifungia Ibrahim Traore kwa sababu sasa wanatoa taarifa ambazo sizo. Lakini sio tu kutoa taarifa, hivi vyombo vya habari huku vilikuwa vinafanya kazi ya upelelezi na kupeleka taarifa katika taifa la Ufaransa, maana lazima waweze kujua. Mtakumbuka wakati wa ukoloni kipindi kile kabla, maana kundi la kwanza ambalo lilikujaga Afrika walikuwa ni explorers ambao ni wapelelezi hao. Wakaja wakaipeleleza Afrika, wakaipeleleza, Wakanoti mpaka Afrika iko namna gani, utajiri wa Afrika, rasilimali za Afrika ziko vipi, na hivyo wakarudisha ripoti kule kwao kwa wakubwa wao. Waliporudisha ripoti, kundi la pili lililokuja wakawa ni wafanyabiashara ambao walisema wamekuja kufanya biashara na wa Afrika. Ili kundi la pili likaja sasa, na kundi hili la pili likakutana na upinzani mkali sana kutoka kwa viongozi wa Afrika, ndipo sasa likaundwa kundi la tatu la wamishonari waje huku. Kwa hiyo sasa unaona lazima waweze kutuma watu ambao ni wapelelezi watakaoweza kuipeleleza vizuri hiyo nini Burkina Faso, ili watakaporudisha ripoti basi Mfaransa ajue amejipanga vipi, kwa sababu huwezi ukaenda kuvamia taifa la watu bila kujua kuwa wao pia wamejipanga vipi. Ndio maana ya hawa wapelelezi ambao walipoingia tu mwaka jana 2023 mwezi wa 12 tarehe 1 wakakamatwa. Wamekamatwa sasa, imeenda imeenda, matokeo yake Ibrahim Traore ametangaza kuwa nyongelea mbali hawa miamba, kwa sababu hawa ni wapelelezi. Walikuja kama askari kawaida na hivi, yani wamekuja hivyo tu kama askari na nini, kwa sababu sasa ukumbuke, uhusiano wa kidiplomasia unatakiwa uendelee hata kama watu ni maadui. Lakini nikukumbushe kitu kimoja, Ibrahim Traore hapa juzi amekuwa akilaumu sana Benin na Burkina Faso kuwa Ufaransa wanaendesha operesheni za kufundisha, kurecruit manyang'au katika hayo mataifa. Mfano kama Benin alisema kuna viwanja viwili ambavyo Benin hapo yani ni vina umbali wa mita 3,000, ndege zinakuja zinatua zinaleta silaha, zinaleta askari wa kuwafundisha hawa magaidi ambao sasa ndio wanaoisumbua Sahel. Kwa hiyo manake Mfaransa ameamua kwenda pembeni ya mataifa, kwa sababu Benin, Ivory Coast ni mataifa ambayo yako karibu karibu na Ibrahim Traore. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo sasa unaona yanafanya viongozi wengine wa Afrika wanatakiwa kujifunza kutoka kwa Ibrahim Traore, kwa sababu sisi huku hatuhitaji watu ambao wanajidai ni waangalizi, lakini watu hawa kimsingi wao hata sio waangalizi. Hawa watu ni wapelelezi. Hawa watu wanakuja kama wapelelezi na wanatumia sana vyombo vya habari hivi vya kwao kule ambavyo viko huku vinavyoripoti habari za Afrika, ambazo pia habari za Afrika ukiziangalia ni habari mbaya. Hawaripoti habari nzuri hata kidogo. Hawasemi huku kama taifa limefanya maendeleo, huwa hawasemi. Wanachokiongea wanaongea tofauti. Ndio maana unakumbuka kwa Ibrahim Traore wakawa sasa wameanza kutengeneza propaganda, na hizi propaganda ni kuwa Ibrahim Traore anaua raia, lakini Ibrahim Traore hajaua raia hata mmoja. No, Ibrahim Traore anawapenda raia, isipokuwa alikuwa anapambana na makundi ya kigaidi ambayo makundi haya ndio yaliyokuwa yanasababisha raia wanakosa ni namna gani ya kufanya na hawawezi kuendelea. Kwa hiyo hili ndilo jambo ambalo sasa nimeona mwana ukuu wa Mwafrika niweze kukuletea na uweze kuelewa, kwa sababu mwamba Ibrahim Traore amekuwa akifanya mambo mengi na mambo makubwa sana. Na kwa kumalizia tu nikuambie, katika hotuba yake ambayo aliifanya pale Niger, alisema kuwa wamejipanga vizuri, na baada ya kumuondoa mkoloni wa Kifaransa huyu bibi kizee wa Ufaransa, baada ya kumuondoa na sasa wanaweza wakafanya biashara na mtu yeyote, wakanunua popote. Na kauli moja aliyoiongea akasema, maana alikuwa Niger pale, akasema turudi kwenye historia ya mwaka 1968, kwa maana kuwa uranium inachimbwa Niger, alafu inapelekwa Ufaransa, na Ufaransa pale kama Paris inaitwa a city of light, alafu huku Niger kwenyewe ni giza. Akasema haya, kwa mfano kama Burkina Faso. Burkina Faso wanachimba dhahabu ambayo iko nyingi sana pale Burkina Faso, lakini angalia hata barabara za kwenda kwenye hizo site ambazo dhahabu zinachimbwa, hakuna barabara nzuri, barabara zote ni hovyo. Ndio tunahitaji viongozi wa aina hii, wa aina ya Ibrahim Traore, kiongozi ambaye viongozi wengine wa Afrika wanahitaji kuiga mfano kutoka kwake, maana huyu anafaa kuwa mfano wa kuigwa. Nikuambie kitu kimoja kuwa Chinua Achebe alisema tatizo la Afrika ni uongozi, na maana governance is everything. Sasa ukiwa na good governance is everything, lakini sasa Afrika inakwama kwa sababu ya uongozi. Nakushukuru sana mwanaukuwa Mwafrika, asante kwa kuendelea kutufuatilia, asante sana.